Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, basi kwa niaba ya msafara mzima ambao umekuja hapa, kwanza tuwapeni pole kwa kukaa muda mrefu, lakini ni majukumu tu ambayo yalimsababisha mgeni rasmi kuchelewa. Basi nisichukue muda mrefu, moja kwa moja nimkaribishe katibu tawala wa wilaya yetu ya Nyamagana ili aweze kusema aliyokuja nayo. Karibu sana mheshimiwa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamani, habarini za mchana. Wakubwa shikamoni, wadogo habari za mchana tena. Ndugu zangu, hodi Buhongwa. Nashukuruni sana. Basi ndugu viongozi, kwa maana ya uongozi wa kata, natambua uwepo wa mratibu elimu kata, uongozi wa mtaa, kaimu mtendaji wa kata. Lakini ndugu zangu, kwa nafasi ya pekee naomba nitambue uwepo wa wenzangu. Tunaye afisa habari wa halmashauri yetu ya jiji la Mwanza, sawa jamani, eh? Lakini pia natambua uwepo wa mwenyekiti wa kamati ya shule. Ndugu zangu wazazi, mimi kama alivyosema mwenzangu, kwanza niwaombe radhi sana, tumechelewa kuja kwa namna ambavyo mliambiwa. Hii yote ni kutokana na mwingiliano wa majukumu. Tunaomba radhi sana kwa kuwaweka kwa muda mrefu. Ninaamini mmepokea radhi yetu, si ndio ndugu zangu, eh? Basi mimi nawashukuru sana, Watanzania ni waungwana. Ndugu zangu, hapa mbele nimekuja na wageni kama walivyojitambulisha. Huyu ni afisa utamaduni wa halmashauri yetu anaitwa Agnes, lakini kushoto kwa dada yetu Agnes, huyu ni mchezaji wa zamani wa timu ya Pamba. Sawa jamani, eh? Si mnajua tu kwenye wiki ya Pamba, si ndio jamani, eh? Ni mchezaji wa zamani wa timu ya Pamba. Na kwa nini tuko naye hapa? Ni kwa sababu tumeanza wiki ya Pamba Day. Mnafahamu timu yenu ya Pamba imepanda daraja na sasa iko ligi kuu. Si mnafahamu hilo, eh? Na ligi kuu inaanza tarehe 16 mwezi wa 8. Na management ya timu tukiongozwa na uongozi wa mkoa umepanga siku maalum inayotambulika kama Pamba Day ambayo itafanyika tarehe 10 mwezi wa 8. Kama wenzetu wa Simba wanavyofanya leo na Yanga wanavyofanya kesho, Pamba na yenyewe tarehe 10 itakuwa na jambo lake. Hapo vipi? Sasa Pamba hii tunayoisema leo, wapo waasisi, mmoja wapo ni huyu hapa, atajitambulisha baadaye. Lakini kushukulia kwangu yupo pia mchezaji wa zamani wa Pamba ambaye naamini wazee wangu hapa mlikuwa mnamsikia sikia miaka hiyo, si ndio? Nitawaomba kwa kifupi wajitambulishe, alafu mimi nitasema kwa nini tuko hapa, tuwape watoto wetu kitu tulichonacho, alafu mturuhusu tuendelee na ratiba. Mimi naomba nimkaribishe sasa mchezaji wa zamani ajitambulishe yeye ni nani na alicheza mwaka gani.
Habari zenu wazazi? Nzuri. Watoto hamjambo? Watoto hamjambo? Haya. Mimi naitwa Elias Mwachula, mchezaji wa Pamba wa zamani. Nilicheza msimu wa 1995 na 96. Karibuni Pamba Day. Karibuni tarehe 10. Timu yetu imerudi. Karibuni sana. CCM Kirumba saa 12 asubuhi. Saa 12 asubuhi. Tarehe 10. Karibuni sana. Watoto. Watoto. Karibuni Kirumba. Asante, asante.
Haya, asante. Kulia kwangu hapa naye ajitambulishe mfahamu.
Buhongwa shule oye! Wazazi oye! Wanafunzi oye! Kwa majina naitwa Fumo Felician Minde, mchezaji wa zamani wa timu ya Pamba. Nilijiunga Pamba mwaka 1988 kucheza ligi kuu mpaka mwaka 1993. Tumekuja na Viongozi kuja kuwatembelea na nimefurahi sana sana sana. Asanteni sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wale wa zamani nafikiri mnamkumbuka Fumo Felician, si ndio eh? Basi ndio huyu. Tangu miaka hiyo mwenzetu bado Mungu amempa afya, yuko na nguvu kabisa na ndugu yake hapa. Si unawaona wako vizuri eh? Haya basi ndugu zangu, naomba mturuhusu tuliwaiteni hapa kwa jambo mahususi moja tu. Tuko kwenye hiyo hamasa ya wiki nzima kuelekea tarehe 10 mwezi wa 8 CCM Kirumba, ambapo tutakuwa na jambo letu, timu yetu ya Pamba pamoja na benchi la ufundi watatambulishwa rasmi kwa wenye Pamba yao ambao ni wana Mwanza, wana Kawekamo, wana kanda ya Ziwa. Sawa ndugu zangu? Sasa leo pamoja na hili tukio ambalo liko hapo, tutakuwa na ufunguzi rasmi wa tawi letu la Pamba hapa Buhongwa. Na kwa huruka yetu imekuwa ni utamaduni wa timu ya Pamba kwamba tunapokwenda kufungua matawi basi ni vizuri tukaenda kuonyesha ukarimu kwa makundi mbalimbali. Ndiyo dhana ya sisi kuja hapa kwetu. Jambo la msingi ni hapo Buhongwa, tutafungua tawi letu la Buhongwa, lakini tukasema kufungua tawi tu hakutoshi. Twende tukaone watoto wetu ambao wako eneo hapa la shule ya msingi Buhongwa, tuwasalimie, tuonyeshe upendo kwao, na wenyewe waweke kwenye alama kwamba kuna timu inaitwa Pamba, wawakumbushe wazazi wao na waendelee kuiombea timu yao. Tunaamini timu yetu ya Pamba imepanda ligi kuu na itaendelea kuwa ligi kuu, na uwepo wa timu ya Pamba ligi kuu unaleta fursa kwenye mkoa wetu, kwenye wilaya yetu ya Nyamagana, kwa sababu mpira ni biashara, mpira ni ajira. Inapokuja Simba hapa, kila mmoja anafaidika. Hapa Buhongwa patakuwa hapatoshi, kwa sababu chakula kitakuja kutaliwa zaidi, bodaboda atapata hela zaidi, mtu wa daradara atapata zaidi, watu wa mahoteli watapata zaidi, wewe unauza machungwa utapata zaidi, wewe unauza maembe, unauza tikiti maji utapata zaidi. Hapo vipi? Ndio maana serikali tukiongozwa na mkuu wa mkoa tumewekeza nguvu zetu kuhakikisha kwamba siku hii inafanikiwa, lakini pia timu ya Pamba inaendelea kubaki ligi kuu, kwa sababu tunaamini kwa yenyewe kuendelea kuwa ligi kuu ni uchumi, ni uchumi kwa watu wetu, ni uchumi kwa mtu mmoja mmoja, ni uchumi kwa wanamwanza. Kwa ndugu zangu wazazi mlioko hapa, naomba niwape heshima kwamba tumekuja hapa, tunaenda kuzindua tawi na tunawashika mkono watoto wetu hapa leo kama ishara ya upendo, kama ishara ya kuonyesha kwamba Pamba ipo kwa ajili ya kuleta furaha. Lakini kubwa ninalotaka ni wasihi, timu hii ya Pamba ni ya kwetu, tuipe ushirikiano, tukate tiketi zipo za shilingi 3,000, za shilingi 10,000, za shilingi 20,000 na za shilingi 50,000, ili tarehe 10 mwezi wa 8 twende tukaungane na mkuu wetu wa mkoa na uongozi wa timu ya Pamba kuhakikisha kwamba tunatia shime na kuitambulisha timu yetu ya Pamba kwa wadau na wafadhili na wenye mapenzi mema, ili kuhakikisha kwamba timu yetu inaendelea kuwa kileleni, lakini zaidi inapata washabiki, inapata wadhamini ili ijiendeshe kwa faida. Timu yetu ya Pamba hapo ilipo, wapo vijana wetu ambao wamepata ajira na wanalipwa kwa mwezi. Maana yake mpira ni ajira, si ndio ndugu zangu? Ndio. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tunapotoka hapa msione kama mmepoteza muda. Mmetusubiri muda umeenda kweli, lakini naomba niwahakikishie mmetenda jambo lililo jema, kwa sababu ndio namna pekee, namna mojawapo ya kuhakikisha kwamba uchumi wa watu wetu na Nyamagana yetu na Mwanza yetu unakuwa. Na kwa kweli ni imani yetu sisi viongozi wenu kwamba kwa hili ambalo tunalichagiza litaleta matokeo chanya kwa wananchi wetu mmoja mmoja, lakini halmashauri, wilaya na mkoa kwa ujumla. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa naomba mniruhusu ndugu zangu, kwa hiki tulichokuja nacho, tunawajua watoto wetu wana mahitaji mengi mengi kabisa. Amesema mwalimu mkuu hapa, yako mambo ambayo naamini serikali inaenda kuboresha, na mimi naomba niwape faraja ya wazazi. Naona haya majengo haya ambayo yanaonekana hapa, muda si mrefu yataanza kutumika, muda si mrefu yataanza kutumika, na kwa hiyo ninaamini huduma itaendelea kuboreshwa watu wetu hawa. Jambo moja tu, Tupokee kwa imani changamoto ya watoto wetu, isitukatishe tamaa, tusionekane tumekata tamaa juu ya changamoto za watoto wetu. Ndiyo huruka ya ndiyo Mungu alivyoamua. Kwa hiyo tuipe serikali ushirikiano, ninaamini mahitaji yao ya msingi yatapatikana. Moja ni elimu, la pili ni chakula, na mengine hayo serikali kadri inavyoweza itaendelea kujitoa kwayo. Na kwa kuanzia muda si mrefu mtaona haya yataanza kufanya kazi hapa, na ninaamini yakianza kufanya kazi yatapunguza adha zingine ambazo zinawapata nyie wazazi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwenye upande wa pili, walimu wetu tuwapongeze. Najua wana mazingira ya kujitoa zaidi kwa namna ambavyo wanashughulika na watoto wetu. Nimeingia hapa nikamuona mwalimu anafanya kazi ya upendo kabisa kwa kijana yule. Mwalimu, hongera sana. Hongera sana. Hongera. Nimeona alikuwa na massage mtoto. Ni jambo la upendo. Mimi naamini Mungu ataepusha mengine yote ya baraka kwenye familia na watoto wako na ukoo wako wote. Hongera sana. Kazi hizi ndugu zangu za kuishi na watoto hawa zinahitaji moyo wa kujitoa. Sio jambo jepesi sana. Ukiona mwalimu anafanya hivyo, hatuna budi kumtia moyo, kumshukuru, lakini kumtakia heri na kumwombea mibaraka tele. Watoto wake wasipate kichefuchefu, wasipate minyoo wala safura, wawe na maisha mema milele na milele, ili aendelee kuwahudumia watoto wetu ambao kwa kweli wanawahitaji sana walimu wenye upendo, wanaojua changamoto zao, wanaowakubali kwa hali walionayo na kuwahudumia bila kuwabagua. Nani kama walimu wetu? Hongereni sana walimu wetu. Baada ya maelezo hayo, ndugu zangu, naomba sasa kwa namna ambavyo afisa wetu atatuongoza hapa, tuna kitu kidogo. Tumeleta juisi, tumeleta taulo, tumeleta biskuti kidogo kwa ajili ya watoto wetu, lakini pia tumeleta naka kidogo kwa ajili ya watoto hawa leo walau wapate matunda. Kwa hiyo tutamkabidhi ambaye atakuwa ameteuliwa hapa vitu vichache tutavigawa kwa hawa kwa mfano, lakini tutawaachia walimu kwa namna ambavyo watagawa. Maana humu ndani yako madaftari, zipo kalamu, zipo yale ya kuwekea ya manini yanaitwa yale ya kujaradia yale. Yale makava kwa ajili ya madaftari yao. Sawa jamani, eh? Najua ni kidogo, lakini kwa kweli kama shukrani ya namna mlivyopokea timu yetu ya Pamba, hiki ni kidogo ambacho wadau wamekipata. Na mimi naamini mtakipokea kwa moyo mkunjufu. Sawa jamani? Basi naomba tukubaliane ndugu zangu, baada ya maelezo hayo mafupi, naomba sasa mturuhusu, tutatoa kwa uchache, alafu baada ya hapo tutakabidhi.
Hatutaki kitu, tunataka hip hop. Kitawakuta kitu tusipopata hip hop.
Mau Shaprasta na wanaye kwenye Drop Bars Kitaa.
VOT Media, bonge la blandi.
Kuchora iliniona utasema nini hapo nikitoka hapa twende tukale pia unyamwezi.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni, Nyegezi Kona, wilayani Nyamagana jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Bars Kitaa imeletwa na VOT Media kwa kushirikiana na Mama Sabrina Fashion. Alafu mimi ndo Rasta Maushapo, nimefuga nywele zangu mwenyewe.
Drop Bars Kitaa inaletwa kwako na VOT Media. Tumechangamka.